Taarifa za kusikitisha na kuhuzunisha kwa familia na tasnia ya muziki wa Bongo Flava ni kuwa mwongozaji na mtayarishaji maarufu wa nyimbo za Bongo Flava hapa nchini Tanzania mwenye maskani yake jijini Arusha, Nick Davi maarufu kwa jina la Director Nisher amefariki dunia. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa baba yake mzazi Nabii Geordavi, imeeleza kuwa familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Geordavi inasikitika kutangaza kifo cha kijana wao mpendwa Nick Davi kilichotokea usiku wa kuamkia jana, na msiba unafanyika katika nyumba ya matamko Kisongo jijini Arusha nchini Tanzania. Licha ya kuwepo kwa taarifa ya kufariki kwa Director Nisher, familia ya Geordavi haijabainisha chanzo kilichopelekea mauti wa Director Nisher, kwani taarifa iliyotolewa na familia ya baba mzazi wa Nisher haijaeleza kinagaubaga ni nini kilimkuta wakati wa uhai wake. Mbali na kuwa mwongozaji maarufu wa video hapa nchini, lakini pia Nisher alijikuta katika utunzi wa nyimbo za Bongo Flava, lakini vile vile alikuwa anamiliki studio yake iliyoko huko jijini Arusha. Miongoni mwa kazi alizowahi kufanya Director Nisher katika uongozaji wake wa video ni pamoja na video ya Mila, wimbo unaokwenda kwa jina la My Baby, Young Dee, Jin, wimbo unaokwenda kwa jina la Kijukuu, Jinako, wimbo unaokwenda kwa jina la Jikubali, Young Dee unaofahamika kwa jina la Kijukuu, Nje ya Boksi, wimbo wa Nikki wa Pili, wimbo wa Roma unaokwenda kwa jina la 2030, wimbo wa Shilole unaokwenda kwa jina la Komana Jiji, Jordan pamoja na Mira akimshirikisha Ngwea, wimbo unaofahamika kwa jina la Bila Wewe, na Akili, wimbo unaofahamika kwa jina la Rudi. Nisher ni mtoto wa kwanza wa mhubiri maarufu jijini Arusha wa kanisa la Ngurumo ya Upako Dr. Geordavi, akifuatiwa na dada yake Monica Geordavi. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedict Msana.